Kwenye afya tumefanya mambo mazuri, lakini bado tutaendelea kwa sababu tunajua mahitaji bado yapo. Tutaendelea na ujenzi wa vituo vya afya, tutaendelea na ujenzi wa zahanati, lakini kubwa zaidi kusimamia upatikanaji wa matibabu na dawa kwa wananchi. Na kama nilivyosema kwenye hotuba ya ufunguzi wa kampeni, tunakwenda kuanza majaribio ya bima ya afya kwa wote, na bado kuna yale maradhi ambayo tuliyataja ambayo kwa wale wasiokuwa na uwezo tutakwenda kuwasimamia, watasimamiwa na serikali kikamilifu, gharama zote kwa 100%, wale wasiokuwa na uwezo. Lakini kama una shamba lako na umelima dengu, choko, mbaazi na umeuza, fedha ipo, tutakutaka ununue bima yako ya afya au ukate bima yako ya afya. Lakini wale ambao hawana uwezo kabisa, serikali inakwenda kusimamia wananchi wake. Kwa upande wa elimu tumefanya mengi, wabunge wamesema hapa zaidi, tumejenga vyuo vya ufundi. Nataka niwaambie tutaendelea kujenga mashule jinsi mahitaji yanavyokuja. Alhamdulillah, Mungu anatujalia Tanzania tuna vijana wengi, tunazaana kwa wingi, na hiyo maana yake Watanzania tuna afya bora, si ndio? Asiye afya bora hazai watoto wazuri, lakini sisi tunazaa watoto wengi na wazuri kwa sababu tuna afya bora. Sasa hawa wanadamu wanaokuja kuungana nasi na wenyewe wana mahitaji yao, na serikali itasimama imara kuhakikisha wanapata matibabu, wanapata elimu, wanapata maji safi na salama, na maisha yanaendelea kama tunavyokusudia. Kwa upande wa maji tumefanya, lakini bado tunajua kuna maeneo ambayo maji hayajafika. Tutaendelea na miradi yetu miji 28 na uchimbaji wa visima, lakini kubwa zaidi ni ule mradi mkubwa ambao tukimaliza uchaguzi hapa na mkitupa ridhaa tuendeshe serikali, na Mkaba Mwigulu azitafute pesa. Mradi mkubwa wa kutoka Ziwa Victoria maji yapite Singida yaende mpaka Dodoma. Mradi ule utakwenda kumaliza shida zote. Sasa fedha atatoa wapi? Mimi na yeye tutajua. Lakini kwa upande wa umeme tuliahidi tunakwenda kuweka umeme vijiji vyote, tumemaliza na sasa tunaunganisha kwenye vitongoji. Tumepeleka umeme mpaka kwa wachimbaji ili wapate urahisi wa kuchimba na wapate uchumi ukue kwa haraka haraka.